Yo, what's up 245 Bongo Tanzania. Moja kati ya kitu ambacho ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu ni pale ambapo watu wawili wanaokuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi wanapojaliwa kuwa na mtoto. Yaani mtoto imekuwa ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Tumekuwa tukiona zile couple ambazo zimekuwa wote kwa muda mrefu bila kupata mtoto, kidogo furaha imekuwa ikitoweka, lakini this time around tunaweza tukasema kwa mtu mzima Rajabu Abdulkarim Siole Kalebo ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, namzungumzia mtu mzima Harmonize Monenga Jeshi Tembo Siole Kalebo ile. This time around tunaweza tukasema mambo yamemnyokea sasa. Tunafahamu this time around hayuko tena kwenye mahusiano ya kimapenzi na mtu mzima Posh Queen, moja kati ya wadada ambao wamekuwa wakikimbiza kwenye industry ya social hapa nchini Tanzania, lakini pengine kwa hiki ambacho wameweza kukichapisha kupitia katika mitandao ya kijamii kinaonyesha wazi kwamba Posh Queen alikuwa ni mjamzito na Harmonize ndiye mhusika ambaye anasubiria kiumbe hiko. Kuna picha ambazo zinazidi kusambaa zimechapishwa katika mitandao ya kijamii, most especially Instagram, zikimuonesha mwanadada Posh Queen all the way from socialite industry pamoja na video vixen industry hapa ndani ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania, ikimuonesha yeye akiwa ni mjamzito na mtu mzima Jeshi Tembo Siole Kalebo ya KMW. Katika picha hiyo inaonekana ni moja kati ya watu ambao aliweza kujawa na furaha kwa kile ambacho alikipokea kutoka kwa Posh Queen, kwa maana ya mwanadada ambaye alikuwa naye kwenye mahusiano ya kimapenzi kuonekana kuwa mjamzito, na hii itakuwa ni taarifa njema kwa wote wawili, kwa maana ya Rajabu Abdulkahari ambaye amezaliwa Machi 5 ya mwaka 1994 pamoja na mtu mzima Posh Queen, moja kati ya wadada ambao wamekuwa wakikimbiza sana kutokana na muonekano wake wa sura pamoja na maumbile yake. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu, itakuwa ni taarifa njema kabisa kwa sababu kila mmoja tayari amejaliwa kuwa na mtoto mmoja mmoja. Tunafahamu kabisa kwamba Posh Queen hapo awali kabla ya kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi pamoja na Harmonize ni moja kati ya watu ambao aliweza kufall in love na mtu na aliweza kufunga ndoa kabisa na kupata mtoto. Lakini kwa upande wa Jeshi Tembo Siole klabu ya KMW, tunafahamu kabisa kwamba ni moja kati ya watu ambao alishafanikiwa kupata mtoto yeye pamoja na Mama Zu. Kwa upande wa mtu mzima Kajala Frida, Kajala Masanja, mtu wa Jim Jim, ni watu ambao hawakubahatika kupata mtoto kutokana na kwamba tunafahamu Kajala tayari umri umeenda na ni mtu ambaye tayari ameshakanyaga kwenye kile kipindi ambacho tunakiita menopause, kipindi ambacho mwanamke hawezi kubeba tena ujauzito. Sasa kwa upande wa mtu mzima Posh Queen, pengine tukasema hii ni bahati kutokana kwamba Harmonize amekuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na mtu mzima Sarah Michelle all the way from Italy, lakini hakuweza kupata naye mtoto. Lakini tunafahamu pia Jeshi Tembo Siole klabu ya KMW pia alifall in love na mtu mzima Wolper Stylish, hakuweza kupata naye mtoto. Alifall in love na mtu mzima Brianna all the way from Australia, hakuweza kupata mtoto. Lakini pengine kwa upande wa Posh Queen huenda hii ikawa ni taarifa njema kabisa kutoka katika kiwanda cha muziki wa Bongo Flava kwa wale watu ambao wamekuwa wakishabikia muziki kutoka Umakondeni, na izungumzia record label ya KMW kwa maana Konde Music Worldwide, moja kati ya record label ambayo inamilikiwa na mtu mzima Jeshi Tembo, namzungumzia CEO record label ya Konde Music Worldwide. Kwa hiyo unaweza kuona the way ambavyo tumekuwa na furaha sana, most especially wale watu ambao wanashabikia muziki wa Jeshi Tembo kutokana na kile ambacho kimeweza kuchapishwa kupitia katika mitandao ya kijamii, na pengine itakuwa ni furaha kubwa kwa wale mashabiki ambao wamekuwa wakifuatilia muziki wa Jeshi kwa kile ambacho amekuwa kikifanya from January to December, Monday to Sunday morning till next morning, na tunategemea pengine wataweza kutujulisha chochote kutokana kwamba tayari picha hizi zimeshaanza kusambaa katika mitandao ya kijamii zikionyesha the way ambavyo watu wao wako na furaha kuweza kutegemea kupata mtoto. Haijafahamika ni jinsia ya mtoto gani, lakini let us wait and see tuone kitu gani kita happen. Kikubwa ambacho nakitegemea, nategemea maoni yako yakishadropishwa kwa comment section, wakati tunajibu muda huo huo. Wanangu kutokea pande tofauti tofauti mmekuwa mkishow love. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinazidi kumake headline kinoma noma wanangu kutokea 256 Uganda. Pia nimekuwa na appreciate ile love ambayo mmekuwa mnanionyesha wanangu kutoka Kenya 254, mmekuwa mnatisha manzee, all the way from 255 Bongo Tanzania, na appreciate ule unyama wote mkali ambao mmekuwa mkiufanya wanangu kutokea pande tofauti tofauti, ule unyama tumekuwa tukiuona. We do say thank you for each and everything. And if you got a comment, please don't forget to put your comment kwa comment section. Utakuwa umetisha kinoma noma. Got no more to say.
Waweka ni say na sign out, boom shaka.